E bwana, mambo vipi? Street Tour ndo kipindi na mimi ni profesa ndani ya channel ya JBK Film Global. E bwana, moja kwa moja kutoka Vancouver hapa nchini Canada. Kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu na mambo mbalimbali ya burudani, basi bonyeza button ya subscribe, comment and like. Karibu tuanze pamoja, na leo tutaangazia upande wa Metropolis at Metro Town. E bwana, haya ni majengo matatu yaliyoungana kuitengeneza Metropolis Complex Mall, na ndani ya mall hii kuna maduka tofauti tofauti zaidi ya 450 yenye biashara tofauti. Hapa tunaona kuna maduka ya Hudson Bay, kuna Walmart pamoja na kumbi za sinema bwana. Mimi nipende kukuambia tu endelea kwa pamoja na sisi uzidi kujifunza na kuyaona mambo tofauti tofauti kama unavyoona. Karibuni sana, tuwe pamoja zaidi mwanzo hadi mwisho. Na jambo jingine bwana ni upande wa mji wa Metro Town. Hiki ni kitovu cha mji kilicho hai kinachoonyesha mabadiliko ya Burnaby kuwa jiji la kisasa lenye utofauti mkubwa. Na leo hili ni kama kitovu cha biashara na makazi ya upande wa Metro Vancouver bwana. Siku za nyuma eneo hili waliishi watu wa jamii ya Coastal Salish ama Red Indians katika kipindi cha karne ya 19 kabla ya ujio wa wakoloni. Na baada ya kuwasili eneo hili lilikuwa na misitu na mashamba makubwa. Lakini baadaye mnamo mwaka 1892 Burnaby ilianzishwa kuwa manispaa rasmi. Mall ya Metro Town Center bwana ni moja ya maduka makubwa zaidi nchini Canada na kama kitovu kikuu cha kibiashara na kijamii. Metro Mall ilifunguliwa mnamo mwaka 1986 na eneo hili lina majengo marefu ya makazi na nafasi za maofisi, na hivyo kulifanya eneo hili kuwa kituo muhimu katika mji huu wa Vancouver. Na kama unavyoona, mwingiliano wa wageni tofauti tofauti kutoka kila sehemu ya dunia hufika katika eneo hili kwa ajili ya kujipatia mahitaji tofauti kama chakula, vinywaji pamoja na manunuzi ya vitu mbalimbali. Kama unavyoona, mimi nikiwa kama mgeni niko hapa kukuonesha hali ilivyo na jinsi jengo hili linavyopokea na kutoa watu wa aina tofauti tofauti. Hii ni Vancouver. Kama kawaida, endelea kuwa pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Food court bwana, hili ni eneo kwa ajili ya kupata chakula cha haraka wakati wa ziara ya ununuzi au chakula cha kawaida na marafiki pamoja na familia. Eneo hili pia huonesha utofauti wa kitamaduni wa jamii ya watu wa Burnaby. Pia eneo hili lina zaidi ya migahawa 30 inayotoa aina mbalimbali za vyakula ikiwa ni pamoja na vyakula vya haraka bwana, fast food hizo kwa jina lingine, lakini kuna vyakula vya mataifa kama ya Asia, kuna vyakula vya Kiafrika, kuna vinywaji vitamu pamoja na huduma nyinginezo kama sehemu za kuchaji simu, vyoo vya karibu, hivyo kuwa mahali pazuri kwa wageni kuingia na kutoka bwana. Lakini pia majengo haya yamerahisisha uwepo wa watu tofauti tofauti kwa sababu ya urahisi wa vituo vya mabasi pamoja na kituo cha SkyTrain kuunganisha moja kwa moja na eneo hili. Pia urahisi wa maeneo ya maegesho ya magari, lifti na ngazi za umeme ndani ya jumba la manunuzi. Pia eneo hili linafaa kwa familia kwa kuwa na viti vya juu, sehemu za kuchaji simu pamoja na huduma nyingine nyingi bwana, kama unavyoona. Na hapa tunaangazia kwa ufupi kuhusu mfano wa maduka makubwa kwa hapa Vancouver, na nyuma yangu ni moja ya maduka kongwe kabisa. Hapa tunaona Hudson Bay ni duka la bidhaa lililo katika eneo la Metro Town Burnaby. Duka hili linatoa huduma mbalimbali ikiwa mavazi, bidhaa za nyumbani, vipodozi na vifaa vya mapambo, bila kusahau bwana duka hili lilianzishwa rasmi mwaka 1986 na kwenye duka hili unajipatia bidhaa tofauti tofauti kama nguo za watoto, vitanda, magodoro, makabati pamoja na bidhaa nyingine nyingi. Yaani kwa kifupi duka hili ni one stop center bwana, kama unavyoliona na watu wanakuja tofauti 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 kuja kununua manunuzi mbalimbali bwana. Kwa hiyo mimi sina mengi, niseme tu kwamba tuko hapa, karibuni sana. Endelea kuwa pamoja nami katika kuangalia upande mwingine wa namna uongozi wa Metro Town ukiendelea na shughuli mbalimbali za miundombinu.
Ungana nami na huu ni upande mwingine katika eneo hili. Hapa tunaona mradi huu unaojengwa katika makutano ya Sussex Avenue na unatarajiwa kukamilika mwaka 2025 bwana. Sasa ikiwa na maendeleo ya matumizi mseto yanayojumuisha minara mitatu ikiwa ni pamoja na jumba kuu la futi 755 ambalo jengo hili litakuwa na urefu zaidi hapa Vancouver katika kijiji cha Burnaby. Burnaby imeridhia awamu ya pili ya ujenzi wa Metrotown ambayo inajumuisha minara mitano ya hadi ghorofa 60 ikiongeza nyumba zaidi ya 2200 katika eneo hili. Lengo la mradi huu ni la mchakato huu ni kuboresha jumba la Metrotown na kuongeza nafasi za makazi pamoja na biashara. Kama unavyoona ujenzi uko spidi ya hali ya juu sana. Watu wanakimbizana na muda bwana kuhakikisha project hii inakamilika kwa wakati. Lakini tukiangalia katika upande wa usafirishaji katika eneo hili la Metrotown Vancouver nchini Canada, hapa tunaona njia kuu za usafiri zinazochangia kuifanya kuwa ni kitovu cha shughuli za makazi na biashara, na hivyo kulifanya eneo lenye uhusiano mzuri katika eneo hili la Metro Vancouver. Hapa tunaona kituo cha treni ya umeme SkyTrain, huduma za mabasi, waendesha baiskeli pamoja na njia za watembea kwa miguu. Kama unavyoweza kuona mazingira bana, na kama unavyoona nyuma yangu, hicho ndio kituo chenyewe unachokiona cha SkyTrain. Bana, na chini ya jengo hili kuna kituo cha mabasi ya kwenda sehemu tofauti tofauti. Kwa kifupi bwana, hapa ni kama tunazungumzia kituo cha mabasi cha Magufuli bwana, cha Mbezi. Bana, ndo kama unavyoona kinavyoonekana. Na la mwisho kabisa tutaona katika upande wa maegesho ya chini ya ardhi kwa wageni bana. Hifadhi ya magari ya chini ya ardhi ya jumba hili la manunuzi linashughulikia viwango vingi ikitoa nafasi kubwa za kuegesha magari kwa wanunuzi. Eneo hili linakadiriwa kuwa na uwezo wa kubeba au kuingiza magari yasiyopungua 8,500. Na chini ya eneo hili bwana, hizi parking ni kwa ajili ya wageni wanaokuja kwenye maduka kama haya, kuja kununua bidhaa mbalimbali, kuja kufanya shopping, watu waliokuja kwa ajili ya kutafuta chakula, kuja kupata vinywaji, kuja kwa ajili ya michezo ya watoto. Unaona bwana, kwa hiyo parking hizi ziko kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapaki magari yao katika usalama kabisa. Na kama unavyoona bana, barabara za chini huku, yani tunaweza kusema labda tupo kwenye barabara kubwa, magari yanaingia na kutoka, yanapishana. Kuna vibao kabisa kama unavyoona vya penye kusimama, inabidi usimame. Yani kwa kifupi bana, mimi sina mengi zaidi kukwambia. Mimi kama profesa ninapenda nikukaribishe na uendelee kufuatilia vipindi vyetu, na ndo kwanza tunaanza bwana. Karibu sana kuungana pamoja na sisi. Asanteni sana.